Naitwa Ruta Lucharaba, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Segerea. Kimsingi tumefika hapa kwa mwendelezo wa mheshimiwa mbunge wa kugawa taulo za kike wanafunzi wa shule za sekondari za serikali. Kwa hiyo hii leo tumegawa kwa shule nne, kwa maana ya Kinyerezi Mpya Sekondari, Kinyerezi Sekondari, Magoza Sekondari na Bonyokwa Sekondari. Katika kata ya Kinyerezi kuna shule nne za sekondari, tayari mbili tulishazigawia ambazo ni Kisungu Sekondari na Ali Sekondari. Kwa hiyo leo tumefikisha shule 10 na kwa maana hiyo kwenye jimbo la Segerea tumebakisha shule 6. Kwa hiyo ni mwendelezo tu kwamba na hizo shule 6 tutazifikia kwa kadri Mungu atakavyojalia. Lakini kwa namna pekee, kama tulivyoongea awali kwamba mheshimiwa mbunge amedhamiria kabisa kwamba watoto wa kike isiwe sababu kwao kukosa shule tu kwa sababu ya taulo za kike. Kwa anahakikisha kila mara taulo zinakuwepo shuleni na watoto wanakuwa wajasiri kuhudhuria masomo yao. Lakini katika hili tuwashukuru hawa wenzetu wa klabu ya Fountain Gate Princess kwa sababu tulivyowaendea wamekubali kuja kutuunga mkono na leo tulikuwa nao hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tutoe wito kwa wadau wengine jimboni Segerea kwamba mbunge yuko kwenye kampeni muhimu, kampeni ambayo itasaidia watoto wetu wasikose masomo. Kwa hiyo wawe tayari wawiwe kuja kutoa msaada, maana wao kama wamejaliwa na hakuna maskini, hakuna tajiri ambaye anakuwa maskini kwa kutoa msaada. Kwa hiyo wawiwe kuja mashuleni, wawiwe kumunga mbunge wetu mkono kwa ajili ya kusaidia watoto wa kike wasikose masomo. Asanteni sana.
Jacob Pallangyo ni mkuu wa shule ya sekondari Kinyerezi Mpya. Kwa leo nashukuru sana ofisi ya mbunge wa jimbo la Segerea kwa kuweza kutupatia msaada kutoka kwa Fountain Gate Club ambao wameweza kutupatia taulo za kike kwa wanafunzi kwa shule hizi nne: shule ya sekondari Kinyerezi Mpya, shule ya sekondari Kinyerezi, shule ya sekondari Magoza pamoja na shule ya sekondari Bonyokwa. Kwa pamoja tunashukuru, tunawapongeza kwa kuweza kufanikisha hili kwa kuwa wameweza kusaidia juhudi za rais wetu Mama Samia Suluhu ambaye anapambana kuweza kuweka wanafunzi wapate mazingira salama ya kujisomea. Wanafunzi wa kike wanapata changamoto pindi wanapokuwa katika hedhi, lakini kupitia msaada huu watakuwa na hedhi salama na wataweza kuhudhuria masomo yao vizuri, watakuwa wa kujiamini na kuweza kufanya mambo yote na kuweza, yani watakuwa wanajiamini vizuri na kufanya mambo mengi. Itasaidia kuinua mahudhurio mazuri ya wanafunzi shuleni, pia kupunguza kuongeza ufaulu katika shule. Pamoja na msaada huu pia bado tuna changamoto, naomba watusaidie katika kupata vifaa vya michezo, na kiongozi wao ameshasikia, ameipokea changamoto hii. Tunamsihi, tunawaombea waweze kufanikiwa, watupatie msaada huo. Pia tunashukuru kwa kuweza kufika leo na kutusaidia na kuinua taaluma yetu hapa shuleni. Watoto wamejisikia vizuri, wamepata maneno mazuri kutoka kwa wachezaji, wamewatia moyo kwamba wasome pamoja na kuibua vipaji vyao. Na sisi tunawakaribisha, tunayo timu nzuri katika shule zetu hizi, watu waweze kuungana na sisi tufanye michezo, tuweze kuinua vipaji vya wanafunzi. Tunatambua kwamba mwanafunzi akiwa anasoma pia anatakiwa kuwa na malengo mengine ili kuweza kujipatia kipato cha kuongoza maisha na kusaidia familia. Kwa niaba ya wakuu wa shule wenzangu wa shule zote hizi, nashukuru uongozi wote na wote mliofika leo kujumuika nasi. Asanteni.
Joshua, mimi ni mtu wa utawala na fedha katika klabu ya Fountain Gate Princess. Kilichotusukuma mpaka tukaja kuwaona hawa wanafunzi ama wadogo zetu ni kwamba sisi kama klabu tuna wanafunzi ambao pia, amini wachezaji ambao pia ni wanafunzi na wamekuwa wakikutana na hii changamoto. Wanapokuwa kwenye kipindi kama hiki, kipindi cha hedhi, wanakuwa na malalamiko mengi. Kwa hiyo tunasolve matatizo yao tukiwa kambini, lakini pia tukajaribu kuwafikiria na wanafunzi wengine ambao tunaamini wanapokutana na changamoto hii inaweza ikaa kama kikwazo kwao kwanza katika upande wa academic, lakini pia kwenye swala zima la talents. Kwa hiyo tukaona si vema kama tukawasaidia wachezaji wetu tu, tukaamua tufanye na kwa watoto wa kike ambao wako nje. Tumeanza na shule ya hizi za Bonyokwa na shule nyingine hizo tatu, lakini pia zoezi letu litakuwa endelevu.
Naitwa Husna Jamaldini, nasoma katika shule ya Kinyerezi Mpya Sekondari, na tunashukuru kwa wote waliojitolea kuja kutusaidia, maana tunaona tuna matatizo mengi ambayo yatusumbua hasa watu tukiwa katika kipindi cha hedhi. Lakini pia tunashukuru tumepata hii, itasaidia ufaulu, maana wengi wanakuwa hawako comfortable wakiwa katika hali hiyo, kwa sababu wengine huenda wanatumia vitambaa. Kwa hiyo itatusaidia katika kufanya kitu fulani ambacho mwanzo hatukukifanya. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, na pia tunaomba mtuendelee kutuunga mkono, maana sio sisi tu bali na shule nyingine pia tunaomba wafanye hivyo. Pia tunaomba wadau wengine mbalimbali wajitokeze, iwe ni mfano kwa wengine ambao wana moyo. Pia tunaombeni kwa Mungu sisi kama Kinyerezi Mpya pamoja na shule nyingine ambazo tulijumuika nazo, tunaombeni kwa Mungu, Mungu awabariki, pia awafanyieni wepesi katika kila mambo yenu. Asante.
Naitwa Mwajuma Musa Mkuta, nasoma shule ya sekondari Magoza. Mimi mwanafunzi wa form 2C, nipo kidato cha pili. Tunapenda sana kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Bonnah mbunge wetu kwa sisi watoto wa kike kututafutia taulo za kike, maana tuna changamoto nyingi sana. Sisi watoto wa kike tunaweza tukose masomo darasani kwa kukosa taulo, tunaweza tukose siku hata siku, tunaweza tusije shule, tusihudhurie, tunakaa nyumbani kwa ajili ya taulo. So tunatoa shukurani za dhati kwa mheshimiwa wetu mbunge Bonnah kwa kutupatia taulo za kike, maana sasa hivi tutakuwa kidogo yale mapungufu yetu tuliokuwa tunakosa kuhudhuria darasani kidogo tutakuwa tunahudhuria, na tunapenda kuomba wadau wajitokeze sana mbalimbali kutupa kampani au kutupa sapoti katika kugawa taulo za kike. Tunashukuru sana na tunaomba mzidi, isiwe leo tu, iwe ni yani tuseme kama taratibu au kila siku kwa mwezi, kwa nini kutoa taulo. Tunashukuru sana na tunatoa pongezi kwa kutuona na kutuonyesha kwamba sisi tunajaliwa na tuna kampani na tuna sapoti. Asanteni sana.